Kero yetu ya Kwasunga au kata ya Kwasunga ni barabara na daraja. Hilo tunalizungumzia karibuni, wewe ni mbunge wa tatu, lakini hatupati mwelekeo. Hiyo ni kero ya Kwasunga kubwa katika kata hii ya Kwasunga.
Kijiji hiki ni maarufu kwa ajili ya kilimo, lakini kero kubwa ya kijiji hiki ni barabara, kwa sababu mazao yetu yangenunuliwa kwa wepesi.
Hao ni wananchi wa kata ya Kwasunga wakielezea changamoto za barabara na daraja, ambapo watu watatu wamepoteza maisha kutokana na changamoto ya barabara hiyo, ambapo mbunge wa Handeni Vijijini John Sallu anatolea majibu kuhusiana na changamoto hiyo.
Kwa mtandao tuliokuwa nao Handeni, bajeti ya TARURA inayotoka ni asilimia 9.2 tu ya hela zinazotakiwa. Kwa hiyo bajeti yetu ni ndogo. Kwenye kikao cha mkoa kilichopita tukaomba ikiwezekana barabara hii iwekwe TANROADS, kwa sababu TANROADS ana mafungu makubwa zaidi. Kwa hiyo wazo limechukuliwa, linafanyiwa kazi. Lakini bajeti hii inayokuja ya 21/22 nayo tumeipangia fungu, tumeipigania ili iweze kuingia.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kwasunga anaelezea ni madhara gani yametokea kutokana na ubovu wa barabara pamoja na kukosekana daraja la kudumu kwenye eneo hilo.
Hivyo ndo vilio watu hatulali. Nikiwa ndani ya uongozi tayari wakina mama watatu wamepoteza maisha kama ulivyoona barabara, na kama tulivyosema daraja huku miono tuko mbali, sisi tuko kama kisiwani. Tunaendelea kulia na wewe Mheshimiwa mbunge John Sallu ili utuokoe katika dimbwi ambalo tumezama. Sisi tumezama.
Hao ni wananchi wa kata ya Kwasunga, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, wakielezea changamoto ya barabara hii, ambapo daraja unaloliona ndio hulitegemea kuvuka kwenda mkoa wa jirani, hivyo kuomba serikali na mheshimiwa mbunge kuwasaidia kuweza kupata barabara nzuri na daraja la kudumu. Nikiripoti kutoka hapa katika mto Mligazi, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.